Ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali hii ya Machakos Level 5 kwa siku ya pili sasa. Wote wanaofika hapa wanalazimika kutafuta huduma ya afya kwingine. Madaktari na wauguzi hawapo, waliokuwa wamelazwa hawana wa kuwahudumia.
Leo ningeenda theater na saa hii imeahirishwa sababu hakuna madaktari. Tuko na vidonda zinanuga.
Kisa na maana ni mgomo wa wauguzi ambao wanadai kuwa fedha wanazokatwa kwenye mishahara yao hazifikishi kwenye mashirika husika, yaani NHIF, NSSF na hata vyama vya ushirika, wakidai kuwa serikali ya kaunti ya Machakos ina deni la mamilioni ya pesa.
We have SACCOs who are owed almost 20 million. This SACCO is one of the major SACCOs where health workers are subscribed to, and the county government is supposed to pay 10 million every month. So there are months they decide to pay 5 million, 2 million, 100,000.
We have been blacklisted by financial institutions. We cannot get any contracts with them because we are in their bad books.
Kando na hayo, baadhi ya wafanyikazi wanadai kutolipwa kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, wakidai kuwa baada ya mazungumzo mwezi Oktoba, serikali ya Machakos iliahidi kulipa madeni yaliyonayo, ila kufikia sasa hawajalipa.
It's causing members a lot of trouble. You admit your next of kin to a hospital, you're not given, your bill cannot be cleared by NHIF because the NHIF money has not been remitted. You need to clear with KRA, you're about to retire, you cannot be cleared by KRA because the money has not been given. They are not even submitting taxes.
Kwa sasa hata hivyo, wagonjwa wanazidi kuugua bila wa kuwahudumia.
Toka jana hatujaona daktari yoyote. Mtoto wangu ako na kidonda na hakuna vile, na tunaambiwa tuende nyumbani. Sasa nikienda nyumbani hata sijui nitamsaidia aje juu kidonda yake inatoa usaha.
Hata nikimpeleka nyumbani sijui atafanya nini.
Gavana Alfred Mutua hata hivyo anadai kuwa hazina ya kaunti hiyo ina kitita cha shilingi milioni 700, lakini haziwezi zikatumika hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani kuhusu amri kwa serikali za kaunti kutotumia zaidi ya asilimia 50 ya bajeti kuamuliwa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.